Halo? Bwana John Marwa, habari za sasa hizi?
Salama salama.
Naitwa Brighton Masalu,
Karibu Brighton.
ni mwandishi wa habari kutoka hapa Uhondo TV Dodoma. Uhondo TV Dodoma, Uhondo TV Dodoma.
Karibu karibu.
Wewe ni mwandishi wa habari na muda mrefu, lakini pia ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa.
Ndio ndio.
Umekuwa mstari wa mbele sana kwenye kufuatilia siasa hasa hizi za upinzani.
Ndio ndio.
Sasa tunaendelea suala hili la ndani ya Chadema kuhusiana na nafasi hizi za baina ya Tundu Lissu na Bwana Freeman Mbowe.
Ndio ndio.
Ni kama kumekuwepo na kambi mbili tofauti ndani ya chama, na tumeona baadhi ya makada nguli masinia wakiwemo kina Wenje wanatangaza nia zao za kuwa upande gani.
Ndio ndio. Ndio ndio.
Sasa mtu pekee ambaye tulikuwa tunamsubiria kwa maana ya kuona msimamo wake ni upi ni Bwana John Wegesa Heche ambaye leo pale Mwanza Nyakahoja ametangaza rasmi kwamba anamuunga mkono Bwana Tundu Lissu.
Ndio ndio. Ndio ndio.
Sasa kwa uzoefu wako kwa masuala ya kisiasa na kwa masuala na kwa historia ya Bwana Heche tunajua wote, naye pia amekuwa mkili waziri kwamba amelelewa kisiasa na Bwana Mbowe.
Ndio.
Leo hii anapotokeza hadharani kusema kwamba yeye yuko upande wa Tundu Lissu, lakini pia amechukua fomu siku ya mwisho kabisa leo. Pengine labda hili likoje kisiasa za upinzani, Bwana John?
Ndio.
Karibu sana.
Kwanza mimi binafsi nilikuwa ninafahamu kwamba John Heche kwenye uchaguzi huu
Ndio.
atamuunga mkono Suleiman.
Ndio.
Nafahamu kwa miaka hii miwili Heche amekuwa na mtazamo tofauti dhidi ya uongozi wa Chadema unaoongozwa na Mheshimiwa Freeman.
Ndio.
Kuna vitu anaona haviendi sawa, kwa hiyo na kama alivyosema yeye mwenyewe pale leo, alikuwa ni mtu wa kuhoji sana hivi vitu kwenye vikao.
Ndio.
Sasa ilipokuja fursa ya kufanya uchaguzi kwa maana ya chama kupata kiongozi mpya,
Ndio.
ilikuwa inategemewa direct kwamba kama kuna mtu wa kaliba ya Tundu Lissu atajitokeza kutaka kuchuana na Freeman, automatically John Heche atataka mabadiliko ndani ya uongozi wa chama hicho.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nimpongeze kwanza kwa ujasiri aliyokuwa nao wa kusema hadharani kwamba chama hiki hapa kilipofika, pamoja na kazi kubwa ambayo mwenyekiti umefanya, tunahitaji kupata akili mpya, hali mpya, new vision ya kupeleka chama mbele.
Ndio. Ndio.
Ni ukomavu mkubwa sana wa demokrasia ya baadhi ya wanachama na viongozi waandamizi wa Chadema toka hadharani kutaka kumkabili Freeman katika njia za kidemokrasia.
Ndio.
Demokrasia ya vyama ndio inatakiwa iwe hivyo, kwa sababu recently Freeman amekuwa akigombea na watu dhaifu, akigombea na watu ambao sio loyalty kwa roho kwake.
Ndio.
Kwa sasa wale watu loyal kwa Freeman wameweka mguu chini, wamesema mzee na wako wa kupumzika, tuachie vijana tuendeshe hiki chama. Umefika.
Ndio.
Kwa hiyo mimi natamani na nafurahi sana kuona haya mambo yanaendelea ndani ya Chadema, kwa sababu kuonyesha
Ndio. Kuna Bwana John, kuna kauli ambazo Bwana Heche amezisema kidogo zina maswali kwa pia kwa uzoefu wako kama mwandishi wa habari nguli na masuala haya ya kisiasa. Sasa kwa mfano amesema unajua Tundu Lissu ni mkweli na ndio miongoni mwa sababu ambazo yeye ametaja kwamba za kumuunga mkono Mheshimiwa Lissu. Lakini pia amesema kwamba mtu anapokemea rushwa anaonekana ni mropokaji.
ndio.
Sasa kauli hizi ukiziunganisha, nadhani una maana kwamba ni kama vile Tundu Lissu anaonewa ndani ya chama au pengine ni mkweli kuliko watu wengine ndani ya chama. Unadhani kauli hizi zina maana gani kwa uzoefu wako wa kisasa, Bwana John Marwa?
Nimekwambia hapo awali kwamba Heche alikuwa hakubaliani na namna Freeman anaongoza hiki chama,
Ndio.
na moja kati ya vitu ambavyo Heche alikuwa hakubaliani navyo ni haya masuala ya rushwa yaliyokuwa yameshamiri ndani ya chama, ambayo mpaka sasa yameshamiri ndani ya chama.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tofauti yake yeye na Lissu ni kwamba yeye alikuwa anakemea ndani ya chama,
Ndio, ndio.
alikuwa hajafikia hatua ya kutoka nje ya chama kuyasema.
Ndio.
Kwa hiyo hoja za Tundu Lissu na hoja za John Heche ni hoja zinazofanana,
Okay.
ambayo inaonyesha kwamba ndani ya Chadema haya masuala ya rushwa ni masuala serious,
Ndio. Ndio.
sio kwamba ni masuala ya watu wanaoropoka. Sasa amemtetea Lissu kwamba kwa nini dhidi ya hao wanaomuita analopoka ni kwa sababu njia aliyotumia Lissu kupambana na rushwa ndani ya chama ni njia ya kuexpose haya mambo hadharani.
Ndio. Ni kweli.
Sasa Watanzania wana utamaduni kwamba hata kama mtu hujaoga wanakuambia gizani.
Ndio.
Sasa Tundu Lissu sio mtu wa aina hiyo. Kama hujaoga, Lissu atakwambia hadharani kwamba hujaoga.
Ni kweli.
Kwa hiyo ndio maana amekemea tafasiri kwamba analopoka, na Lissu alishasema haya mambo kwamba nimepambana nayo ndani ya vikao, lakini hao watu wamenizidi nguvu. Sasa ndio maana nakuja kwenye public appeal. Kwa lugha nyingine ni kwamba rushwa ndani ya Chadema imeshamiri. Sasa Heche anawashangaa viongozi na baadhi ya wanachama wa Chadema kulalamika kwamba rushwa ndani ya Chadema inakemewa hadharani.
Ni kweli.
Ndio.
Bwana, swala la mwisho Bwana Marwa, kwa mgawanyiko huu sasa wa vigogo ndani ya Chadema, kwa uzoefu wako Chadema inaelekea wapi? Kwa sababu tukimwona Wenje, Lissu, Mbowe, Heche, hawa ndio miongoni mwa wanasema hii ndio mita mipingo ndani ya chama. Tunapoona hivi minyukano hii, unadhani kitaalamu ama kiuzoefu, jahazi la Chadema linaelekea wapi?
Chadema inaelekea kwenye shimo
Naam.
na kwa namna hali ilivyo ndani ya Chadema, Chadema haina budi kufa.
Ndio.
Haina budi kufa kwa sababu ya haya ambayo mambo yanayojitokeza ndani ya chama.
Ndio.
Chadema ilitake advantage ya wananchi kuiamini kwa muda mrefu, wakalewa sifa.
Ndio.
Na kwa sababu kulikuwa hakuonekani kama kuna chama mbadala, kwa hiyo wao wakashupaza shingo.
Ni kweli.
Mpaka sasa wanaendelea kushupaza shingo.
Ndio.
Mimi nilitegemea kama kuna mtu anazungumza kwamba kuna rushwa ndani ya chama, wanachama na viongozi hao watu wote wangesimama nyuma yake
Ndio.
kwa namna ambavyo Chadema imejengwa katika misingi hiyo. Lakini Chadema iliyotokea imemchukua Edward Lowassa, naona mapambano dhidi ya vita alikomea, mapambano dhidi ya rushwa alikomea pale.
Okay.
Na sasa amekuja mtu mmoja anaitwa Abduli na fedha zake, ni kama vile amekuja kuchochea rushwa ndani ya Chadema. Katika mazingira haya, watu wanaokemea rushwa ndani ya Chadema tunaona namna wanavyokuwa harasi.
Okay.
Mimi natamani Chadema iingie kwenye kaburi
Ndio.
ili kwanza ijifunze, sababu makosa inayofanya Chadema ya sasa ndio makosa ambayo yamefanywa na vyama vyote vya upinzani, lakini Chadema haikuwahi kujifunza. Kwa hiyo sasa hivi Chadema inapaswa kujifunza kutokana na makosa yake yenyewe. Kichama kimeshatoka tayari kwenye mstari wa kukemea rushwa na ufisadi.
Okay.
Sasa hivi ndicho chama kinachotetea watu wanaonuka rushwa, watu wenye tuhuma za rushwa.
Ndio.
Katika mazingira hayo tunawezaje kusema hiki ni chama mbadala dhidi ya CCM?
Ni kweli.
Chama mbadala kinapaswa kuwa wakali sana kuliko hata chama tawala kwenye masuala ya rushwa, hata watu wakituhumiwa tu.
Ni kweli.
Sasa kama wameshindwa kuliona hilo, watu wenye mapenzi mema na nchi hii wanapaswa kuiadhibu Chadema ili Chadema isije ikaingia madarakani na hizi tuhuma na hawa watu ambao wanaonekana wananuka rushwa.
Okay. Ndio. Ndio.
Haya ni kwa mujibu, sio kwa mujibu wangu mimi, ni kwa mujibu wa viongozi waandamizi wa Chadema wenyewe.
Ni kweli.
Kwa hiyo tunapaswa kukizuia Chadema kuingia madarakani
Ndio.
mpaka tutakapokiona kwamba chama hiki ni kisafi.
Sawa.
Kwa kusema hivyo simaanishi kwamba CCM ni chama kisafi, lakini hatuwezi kusema tunakemea rushwa iliyoko CCM, lakini tukifika kwenye tuhuma za rushwa ndani ya Chadema tujione tufumbe macho.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa sasa watamaliza uchaguzi, lakini hawawezi kuwa wamoja hata siku moja.
Ni kweli. Okay.
Kwa muda mfupi sana kuelekea kwenye uchaguzi.
Ndio.
Yoyote atakayeshinda, kambi yoyote itakayoshinda kwenye uchaguzi, kambi hasimu haiwezi kukubali kuweka silaha chini,
Okay.
kwa sababu mitazamo yao ni mbingu na ardhi.
Ni kweli.
Kwa hiyo tunahitaji Chadema hii ambayo inatuhumiwa na rushwa ife, tupate Chadema mpya.